Kila mtu ana siri yake, maisha yana njia zake. Siri, siri, siri. Zena analia usiku kwa mtoto wake. Jay anaota maisha mafanikio, bali kama anabeba hofu moyoni. Kila mtu ana siri yake. Siri, siri, siri. Dunia imejaa siri nyingi. Siri, siri, siri. Kila mtu ana siri yake. Siri, siri, siri. Dunia imejaa siri.
Hii siri imenichosha sana. Alisema muda unaenda kuisha. Hii ina maana gani kweli? Nikikaa kimya mambo yataharibika, lakini nikisema ukweli, maisha yangu yanaweza kubadilika kabisa. Hapana, siwezi kubeba mzigo huu peke yangu tena. Lazima nitafute msaada kabla sijachelewa.
Karibu Jay. Na hiyo ni mfano mzuri kwa mtu wa kuendelea. Karibu sana.
Asante sana. Nilikuja kama tulivyokubaliana.
Nakuita hapa juu kwako uko na kipaji sana. Ukikubali utakuwa mtu mnene sana mwa hii dunia juu ya kipaji yako ya muziki.
Asante sana. Na hiyo pia ndo ndoto yangu.
Ila je, kuendelea sana juu kuwa mnene iko na siri yake na iko na njia yake.
Robert, hali ya mtoto inazidi kuwa mbaya, hata chakula hakuli tena, na mwili wake unazidi kupanda moto kila wakati. Naomba tumpeleke hospitali tafadhali.
Zena, umekuwa ukisema hivyo kila siku. Mtoto ni mdogo. Mambo kama haya ni ya kawaida. Haya sio magonjwa ya kukimbilia hospitalini.
Ni mtoto wetu, anaumia, macho yake haifunguki vizuri. Hii sio kawaida. Twende naye hata kesho asubuhi.
Nimesema atakuwa sawa. Sitaki kulazwa hospitali kila siku kwa homa ya moto. Haya ni mambo ya kawaida. Acha kuwa na uoga kila wakati.
Kila mtu ana siri yake, maisha yana njia zake.
Njia zake?
Jay, mimi napenda nikupeleke kwa njia yetu ya siri. Njia yenyewe batu wa mingi hawajui, na ni njia yenyewe itainua kipaji yako, na hiyo njia na mafanikio. Napenda ufike mbali Jay.
Sawa, lakini kama vile sijakuelewa. Ni njia gani hiyo ya siri?
Haina nguvu sana, ila hiyo njia iko na makondisio yake. Kila njia iko na depense yake.
Na vipi kama nikikubali?
Je, utaanza maisha yako mpya? Na mimi sipendi kuforce sana. Nakupa kwanza muda ufikirie, uwaze bien, alafu utanipigia.
Basi sawa, niacha nende nijifikirie, alafu ndakuletea majibu.
Okay.
Siri, siri, siri. Zena analia usiku kwa mtoto wake. Jay anaota maisha mafanikio, bali kama anabeba hofu moyoni.
Bwana Yesu asifiwe Zena.
Amina, Pastor.
Karibu sana. Lakini kwa nini umekuja ghafla?
Nimekuja tena nyumbani kwangu, mambo yamekuwa magumu. Nilikuwa nikifikiria maneno yako kuhusu mtoto wangu na mume wangu. Moyo wangu hauna amani kabisa.
Hiyo ni ishara. Kuna kitu inabidi kishughulikiwe mapema.
Ndio maana nimekuja, naomba unisaidie. Njoo nyumbani kwangu uone hali halisi.
Kama nikikubali, maisha yangu yatabadilika kwa haraka.
Je, uko sawa? Mbona umekaa kimya sana?
Najaribu kufikiria kuhusu ofa ya Mr. Steve. Sijui niamue maamuzi gani.
Nitakuja, lakini kuna jambo moja muhimu.
Ni lipi hilo?
Lazima mume wako awepo. Siwezi kufanya chochote kama mume wako hayupo.
Mume wangu? Sawa, lakini mambo si mazuri kati yetu.
Hilo ndio tatizo lenyewe. Kama ni maombi, inabidi yafanyike mbele yake.
Sijui kama atakubali.
Jaribu, mwambie aje juu ya familia yake. Kama nakujali, atakuja.
Hiyo ofa ni kubwa sana, inaweza kubadilisha maisha yetu. Unajua sisi tulikuwa tumesota sana kwenye maisha. Hii ni nafasi yetu.
Ila kuna kitu ndani yangu kinaniambia niache kuharakia kabisa haya mambo.
Mafanikio ya leo sio kama ya kusubiri sana. Kama kuna njia ya haraka, ichukue.
Nahitaji uhakika na si tu pesa.
Hiyo ofa ni kubwa sana. Ukiikataa unaweza usipate tena.
Basi sawa, nitajitahidi niweze kuamua maamuzi sahihi kabla ya kesho.
Sawa, hiyo ni hatua nzuri. Mimi niko ndani.
Labda yeye atanielewa, maana hii siri sasa imekuwa hatari.
Kila mtu ana siri yake, maisha yana njia zake. Siri, siri, siri. Zena analia usiku kwa mtoto wake. Jay anaota maisha mafanikio, bali kama anabeba hofu moyoni. Kila mtu ana siri yake. Siri, siri, siri. Dunia imejaa.